Wakina Albert Ojwang. Mwende muongee zile ujinga sasa mnataka kuongea. Na hii familia ingekuwa ni familia mzuri. Ama wale watu wa kutoka Homa Bay, mungekuwa watu wazuri. Hakuna mngekubali kiongozi yeyote akuje pale wa Nyanza. Amusikubali akuje pale. Anakuja kufanya nini? Ile wakati huyu mtu ameteswa kutoka Homa Bay, amekuja amepelekwa mpaka hapa Central Station, nini hapa police station hapa Central. Hakuna kiongozi wa Nyanza aliamka akasema Ojwang ameshikwa amepelekwa nini Central Police Station. Walinyamaza. Lakini saa ile amekufa ndio mmoja anakuja kutokelezea kuanza kuongea. Saa ile mtu ako hai ndio unaongea, uongei. Lakini saa ile amekufa ndio unajua unataka kumtetea. Bwana, nawaambia bwana, nyinyi wacheni ujinga. Mimi nawaambia tu viongozi wa Nyanza wacheni ujinga. Hakuna haja ya kupima tu Wajaluo ujinga kila simu na mnawachukuanga like mliona wao hawana ile kitu wanaweza jivunia nayo. So mimi naambia tu hao Wajaluo wetu, hao Wajaluo, kitu mtafanya nyinyi wenyewe, msimame na msimamo wenu. Msidanganywe hapa na hao viongozi. Msifurahishwe saa ile wanaongea Kiingereza kule nini kwa parliament, wakipiga meza ati nyinyi mnaona sasa mko na kiongozi. Kiongozi mwenyewe wewe unamfuata nyuma, wewe unafuata huyo kiongozi, unafuata Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ako na mali yake. Huyo kiongozi mwenye ameweka pale ako na mali yake. Wewe mjinga bado unawafuata ukisema chenye amesema amesema. Raila akikwambia enda left unaenda left, enda right anaenda right. Wewe unasema mtu mwenye ako na 80 years unafuata akikwambia enda left, anakwambia enda right. Wewe uko na akili? Then mjiulize hao viongozi wenyewe kama kina Albert Ojwang hao wenyewe ndio wamesoma. Lakini chama ya ODM tumechukuliwa mtu wa 96 years ati ndio youth leader.